Wangu namshukuru sana. Mambo shega, mambo dangache, mambo mukile kama unavyoona. Nimelizika na football. Ngao ya hisani, target ilikuwa tuangalie kikosi chetu. Ufunguzi wa ligi ndio umeanza. Tunaangalia ligi inakwenda wapi na natakiwa tuwe na timu aina gani. Kama mimi nimeshukuru, nimelizika na kikosi changu. Na ndio maana kumbe mimi sikuelewa kwa nini Azam wameamua kutaka kuleta VAR, Video Assistant Referee. Leo tumeona ingekuwepo VAR leo shughuli tayari shamba tana na mvua. Kwa kweli mimi kama mimi nimefarijika, nimefurahi, usajili mzuri, timu imecheza vizuri.
Ndio.
Sina mchezaji wa aina yoyote nitakayemlaumu. Nimelizika na ndio football jinsi ilivyo.
Sana.
Goli ubaya ubora na goli tuliofungwa ni la offside na tumenyimwa penalti Shairi bin Zairi. Hilo halina ubishi wala mjadala. Mimi mzee wa mipasi milioni nasema.
Kwa maana Young Africans ushindi wao siku ya leo ni mbeleko umehusika.
Mwamuzi kawabeba, sio siri wala mwamuzi kawabeba kinoma noma, kawabeba kinoma noma, wote tumeona.
Ndio.
Vitu vingine havitaji hata kuumiza kichwa wala macho wala nini.
Wale wazee sana.
Na ndio maana Azam akaamua kututaka kutuletea VAR
Ndio.
Ndio.
kwa mambo kama usajili tuliofanya Simba Sports. Ukituwekea VAR
Watakufa.
nani anapata goli la offside? Kwa hiyo lile beki lenyewe
Na wazee wale.
Ndio.
ulifungi mpaka goli la offside. Sasa unategemea nini?
Wewe uone wazee walichemka wale.
Wazee walichoka.
Alipasi ni Chemalon pamoja na mwenzake Kalmo Chamo, Kalbu Chamo.
Wazee walikuwa na meza ulimi.
Unaona uchezaji wao, wana quality ya juu, wana uwezo wa hali ya juu.
Ndio.
Dibla Dibla ambaye wengine kila mtu anampa jina lake, lakini namuita Diblo Fernandez Mavambo aka Alpaguti.
Fernando. Ndio.
Uchezaji wake tumeona alivyotoka yeye kidogo katuonyesha wana Simba ni mchezaji wa aina gani. Tumeanza ligi chonde chonde, zile VAR zifungwe kweli walivyotuambia zikafungwe tuzione. Kwa timu tuliokuwa nayo na quality tuliokuwa nayo ni kubwa sana. Mimi napenda sana kuhesabu mipasi dadangu, napenda sana mipasi.
Leo mipasi mingapi imepigwa kwa upande wa Simba?
Leo pasi zilikuwa milioni 900, quality ya juu. Kwa sisi wana Simba hatukutegemea kama timu yetu leo itacheza mpira mkubwa mkubwa kiasi hichi.
Ndio.
Tumetoka tumefly.
Na wale matawi tutaua
Hao waliopata goli la offside kushangilia, wengine wanaona aibu, lakini sisi pamoja wao wametufunga ile goli la offside, tunashangilia, tumelizika na timu yetu. Miaka miwili mitatu tumeona timu yetu ilivyokuwa inacheza. Ilikuwa inacheza kikawaida sana, lakini kwa usajili aliofanya mwekezaji wetu, kwa kweli mimi namshukuru sana, ametufanyia usajili mkubwa sana.
sana pasi milioni.
Ziko timu zitazalilika kisawasawa na kama mashindano ya kimataifa.
Kweli.
Kwa mfano kama leo tumecheza na timu ambayo ndio itacheza klabu bingwa, timu itakayecheza
Ndio. Klabu bingwa
Klabu bingwa.
na sisi tunacheza.
wazee kibao.
Shirikisho.
Sasa leo ndio tuangalia wa kucheza klabu bingwa nani, shirikisho nani.
Ndio, ndio.
Maana hiyo Yanga hana hadhi ya kwenda kucheza klabu bingwa.
Ana wazee
Wote shamba leo huko, sijakwambia hivyo, huko sijaongea.
bila upi kwanza. Vegere kwetu tumejaa kule VVR.
Yanga alikuwa bora maeneo gani zaidi leo?
Hakuna mwamuzi tu.
Maeneo ya mwamuzi ndio alikuwa bora. Mengine alikuwa ya kawaida kisana. Kazi ilikuwa namba 5 na umri. Leo ilikuwa hatari hiyo hapo, tukimbizane hatari leo.
Sengele anapeleka maumivu kwa wana Simba.
Baada ya kwenda hivi kurudi ndio hivyo. Asante referee, ndio maisha ya football. Lakini wale wote kwa wote namshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumemaliza game salama, tumefungwa goli moja, ndio football.
Ndio football.
Na sisi hatumlaumu mtu yoyote kwenye timu yetu.
Mnaelekea sasa kwenda kucheza na Coastal Union kama washindi watatu.
Ndio tutaua sasa.
Coastal Union bora asije kabisa uwanjani. Tuna hasira, Simba tayari kashajeruhiwa.
Ndio.
Kule na Azam nasikia kashakula 5. Na hivi sakata lake na Alame Kilawi jinsi alivyotukorofisha, tutampiga hata 15. Tuna hasira.
Litawi lake ile tutaua.
Unatolea wapi mzee wa mipasi?
Timu nayo ya kupambana, lakini leo waamuzi nao wawe makini. Mwekezaji wetu kasajili timu yenye uwezo wa hali ya juu.
Ndio.
Wachezeshe fair basi, wasilete ile kujuana juana. Na ndio maana hii inatukosti tunashindwa hata kupata taarifa hata mmoja wa kwenda kushika kibendera pembeni kuchezesha mataifa mashindano ya Afrika AFCON na mashindano mengine.
Afkoni. Afkoni.
Ndio.
Wajirekebishe bwana, watu wanatia hela nyingi, wanatia hela kubwa sana. Azam wanajitahidi kuibrand ligi yetu, wajirekebishe bwana, wasiache, waache mambo yao
Siku moja watakuja kula fimbo huko ndani uwanja.
ya chuku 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 chugae.
Yeah.
Chuku chuku chugae.
Young Africans mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara.
Tumeyaona leo. Tumeyaona leo.
Mambo yao.
Tumeona leo, hawaamini macho yao kudadadeki. Mechi maisha kama vile haijaisha.
Chama umemuona kipindi cha pili?
Chama kwangu mimi sina makosa naye, ni mchezaji mzuri kwao wao.
Amefanya nini? Amefanya nini? Hajagusa mpira hata mmoja. Hajagusa hata mmoja kwa pasi nyingine.
Kwetu sisi hakuwa mchezaji mzuri, ndio maana shughuli kawa kush naye Babuji.
Joshua Mutale umemuonaje?
SGR
SGR, yani umalizie hilo neno hilo.
anakimbiza kama tukutuku, yuko vizuri, yuko fire.
Treni ya Mama Samia lile. Bwana
Ukija kiharaka haraka unaweza kusema kama kaeka mota miguuni.
Kila mtu nne pale mzee hamuwezi.
Nimeenjoy, nimefurahi.
Ndio.
Hiyo ni treni ya Mama Samia.
Uwezo wa golikipa Musa Kamara.
Hatari, anadaka mpaka kivuli chake. Nimefurahika, nimefurahi. Kipa moja mzuri sana. Walizoea Aziz Ki kila akija lazima kuna kipa si wamfunge, lakini pale imekula kwake kudadaleki. Anadaka huyo. Ana hatari huyo.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja tuzao bajaji ndege tufikishi nyumbani. Choti chetu wote tumekiona ile shabili zaili. Kama mimi mzee wa mipasi milioni. Timu sasa hivi ninayo ya kucheza na timu ya aina yoyote duniani. Isipokuwa tu kwa hizi timu za hapa lazima iwepo VAR, lakini kwa pira tunaoendelea nao Simba Sports, timu kama Man City, Arsenal, Liverpool ni timu za kawaida kwetu. Ndio maana yake. Tuna uhakika wana Simba wote, mbona tunafurahi? Ungekuta saizi kila mtu kavuruga. Yaani wao na sisi wao wenyewe wameona. Leo kaka alikuwa anapumulia mugesi. Walikuwa wanapumulia mugesi. Kaka, nimeenjoy sana, nimefurahi sana, nimefurahi sana.
Watu hawakuamini kama angeweza kucheza vile.
Ah, yule ni mzawa, ni mzawa. Ni mzawa lakini mwenye quality hali ya juu kama mimi mzee wa mipasi milioni kakaangu, nimefarijika.
Ni kwamba nikiashiria kwamba ni filimbi kwamba ligi imeshaanza. Kwa hiyo upasi kuzungumzia kwamba nimefurahi timu yangu imecheza mpira mzuri.
Kwa hiyo inafungwa lini? Ndio.
Zungumzia kwamba bado kikosi chako kina changamoto. Ndio maana umefungwa.
Changamoto gani? Mwaka jana nimechukua ngao.
Ndio maana umefungwa. Umeelewa?
Mwaka jana nani amechukua ngao?
Nikijisikia kwamba timu yangu inacheza sawa.
Mwaka jana nani kachukua ngao?
Sasa prison umechemka, ulikuwa
Kwani mimi naenda kutalii kama kule South Africa?
prison unakuwa in house. Sasa hivi unaongea na furaha
Leo mumshukuru refa. Refa leo kakubebeni. Kakubebeni. Nataka VAR sana.
Huyu ni rafiki yangu sana, rafiki yangu sana sana, lakini leo akubali kwamba Young Africans wamepiga mpira mzuri, wamepata matokeo.
Jiga saya mnyama. Huyo alikuwa
Alikuwa liangalie lina ukakasi mkubwa, liangalie ile gari la Mzingeli lina ukakasi kiasi kwamba kuna vitu kama vile vinatokea upande wa Simba, yani refa anakuwa makini kwa mifumo kama hiyo, mifumo ya marefari, wabingwa wanachukua atafika mpaka finali, mpaka kwa bingwa kama atacheza na marefari kwa mpira.
Kwenye goli 5 Maxi Mpia Nzengeli alishinda na leo tena akakufunga tena.
Sawa, sawa, si mchezaji wa Yanga wewe unafanya nini? Ila dada, kwenye bato tumetengeneza timu ambayo ina bato. Tumetengeza timu ambayo ina bato. Ila marefari ndio ametuua.
Unasema unaweza kuchukua ubingwa uliopoteza miaka mitatu. Kwa kikosi hiki ulichosajili na leo ulipocheza, unahisi unaweza ukacheza?
Dada, sikiliza, dada, Simba tumefanya marekebisho makubwa. Dada, Simba tumefanya marekebisho makubwa. Yanga marekebisho ni madogo.
Kelele za msimu hamna tena.
Na hebu sikiliza, hatuna Mangungu ni mbaya sehemu yake, timu ilikuwepo mbaya ni sehemu yake. Tofautisha kati ya Mangungu na nini? Ingawa Simba hataki kuchukua ubingwa blaza wa klabu bingwa wa shirikishi wa ligi, sisi Mangungu hatumtaki, sio kiongozi wa Simba, yani hana mapenzi na Simba. Unasikia, tuelewe, sio kwamba anafanyika Simba kwamba Mangungu tunampenda, yule sio mwanachama halali wa Simba.